Karibu Tuzo Online.
Fomu ya timu na alhamdulillah tunazidi kuprogress kwenda juu. Tulipotoka na tulipo sasa hivi unaweza ukasema tumeshaanza kukata ile 50 ya kwanza, tupo kwenye labda 70% hivi ya fitness ya wachezaji wetu na wachezaji kuelewa kile ambacho mwalimu anakihitaji kwenye timu. Kwa hiyo kadri tunazidi kwenda mbele, michezo ikiwa mingi zaidi, tukiendelea kuwa imara zaidi, basi tutazidi kupata matokeo mazuri zaidi inshallah.
Mchezo wa leo kwa namna ambavyo umeutazama mwenyekiti, wameingia nyota mbalimbali ambao hawajatumika kwa muda mrefu kama vile kina Shahani na wengine.
Yeah.
Mbali na yule ambaye amechaguliwa na bodi, yupi kwako amekuwa the best kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo bado wachezaji wote wa Young Africans wana deserve, sababu ukiangalia Boka in terms of takwimu ana assist 2 kwenye mchezo wa leo. Ukija kwa Mzize ana goli na assist, ukija kwa Pacome ana hizo assist na goli. Kwa hiyo wachezaji wetu wengi wamejitahidi kucheza vizuri, kupata matokeo mazuri. Kwa mfano idara ya ulinzi, Job na Baka wamecheza vizuri, Kibwana again performance nyingine bora ameionyesha na naamini anaendelea kuimarika na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo hata mimi ukiniambia nichague man of the match bado ningezunguka, lakini ningepita katika hawa ambao nimekutajia, either Pacome, either Mzize, either Boka au central defenders ambao tulikuwa nao.
3-2, 4-0, 4-0, leo hii 5-0. Hii inamaanisha nini?
5, yes. Ina maana timu inazidi kwenda juu. Timu inazidi kwenda juu na wachezaji wanaanza kuelewa kile ambacho mwalimu anakilenga na anakihitaji. Tunapokwenda kwenye mechi ya Champions League dhidi ya TP Mazembe, alafu timu ikawa na winning form kama hii, maana yake na boost confidence ya wachezaji na inatufanya mashabiki tuwaamini. Tuna kila sababu ya kwenda Benjamin Mkapa siku ya tarehe 4 inshallah, kwenda kuwapa support kubwa wachezaji wetu waweze kupata matokeo mazuri. Leo nafikiri mmeona toka tumeanza kutumia uwanja huu, leo attendance imekuwa kubwa zaidi. Toka tumeanza kutumia uwanja. Haya, tayari kwa taarifa hapa Fountain Gate wameshavunja benchi lao la ufundi lote. Sasa niwaambie tu viongozi wa Fountain Gate wamefanya haraka, kwa sababu tukiendelea hivyo maana yake wataofukuzwa ni wengi.
Mara hii.
Kama ukifungwa na Yanga unaondoka, maana yake watakaofukuzwa ni wengi. Lakini angalau leo viongozi wa Fountain Gate wamewapumzisha wachambuzi.
Na kwenye ile listi anakuwa wangapi?
Angalau leo. Maana yake baada ya hizi tano pengine tungesikia hapa betting haitakiwi, pengine sijui marefa wanaingiaga wapi, pengine sijui wachezaji wanafanya hivi. Kwa hiyo angalau leo mada za ligi sijui betting zitapumzika. Tutajadili kuhusu Fountain Gate. Nilikuwa nakuelezea umuhimu wa mechi ya tarehe 4 tunavyoshinda hivi, namna ambavyo fomu inazidi kuwa juu, ina boost confidence ya team, lakini pia inaongeza morali kwa wachezaji wetu na mashabiki kuamini kwamba tarehe 4 Benjamin Mkapa ni do or die kwetu. Ni do or die, ni mechi ambayo haina option nyingine zaidi ya kushinda. Hii ni zaidi ya vita ya kawaida ambayo unaweza kuiona. Kwa hiyo tutakwenda kwa nguvu kubwa, kwa morali kubwa. Mwenyezi Mungu atusaidie tupate matokeo mazuri.
Ali, ile pressure ambayo ilitengenezwa mitandaoni jana, nimeona pia umeandika ukaandika tutakusamehe Profesa Mtenje.
Msemaji,
Kwa kiasi gani mmekuja kuitumia na mnaamini mmewanyamazisha ambao walianzisha?
Hapana. Mimi kwanza sitaki kuzungumza negative kuhusu Mtenje kwa sababu amezungumza maoni yake na alikuwa na vitu nyuma yake in terms of data za kumsupport. Kwa hiyo mi siwezi kubishana na maoni yake. Mtenje leo amebishana na uhalisia wa yeye alipo na Fountain Gate ilipo na Young Africans ilipo. Kilichobishana leo ni ukweli. Yeye alikuwa maoni yake, lakini ukweli umekuja kujionyesha. Kwa hiyo mimi namheshimu sana na amesema tuanze kumuita profesa, na mimi rasmi naanza kumuita Profesa Mtenje. Anajua boli.
Yaani licha ya kwamba ameruhusu mabao mengi, profesa uko pale pale.
Anajua boli Profesa Mtenje, tumpe uprofesa. Tusitengeneze mazingira kwa sababu unajua ametoa maoni yake kwamba wachezaji loko huwa hawapewi thamani, majina mazuri. Hata kama anachukua 5, tumuiteni profesa.
Sawa.
Anakuwa profesa wa kufaulu, kuna profesa wa kushindwa. Anawezekana yote hayo.
Na mdogo wako mbuzi kakimbia.
Lakini Yanga bado profesa yenu yupo pale pale. Profesa wenu Yanga yupo pale pale.
Naye aitwe profesa. Kwa hiyo kuna profesa wawili, profesa aliyeshinda 5 na profesa aliyekula 5. Mmoja Pacome man of the match, mmoja Mtenje.
Msemaji, gusa achia twende kwao. Ile leo imeondoa watu baada ya ushindi wenu dhidi ya Fountain Gate. Fountain Gate wameposti sasa hivi wamefukuza benchi zima.
Umefukuza.
Kwa hiyo hii gusa achia twende kwao itakuwa ni utaratibu wake kufukuza makocha.
Ndio maana nimesema kama timu pinzani zitakuwa zinatumia kasi ya Yanga igusa achia twende kwao kama kipimo cha kufukuzia makocha, basi hamna kocha ambaye yuko salama kwenye ligi yetu.
Kama kipimo ni magoli ya Yanga, basi hamna kocha ambaye yuko salama. Cha muhimu ni Karimu ananifuata bwana. Toka muda umeisha. Muda umeisha boss. Karimu, muda umeisha? Asante. Kama kipimo ni hiki, dakika 8 tayari kwani?
Bado dakika 8.
Bado dakika 5. Kama kipimo ni hiki, basi kuna makocha wengi watafukuzwa, kwa sababu sisi kasi yetu tunakwenda nao sasa hivi ni kasi namba 1 ya kuitafuta robo fainali, namba 2 hatuna kificho, tunataka turudi juu ya kilele cha msimamo. Tunafahamu juu ya kilele cha msimamo kuna tembo yuko juu ya mti ambacho tunajua uhakika ni pale amepandishwa. Hiyo tunalijua, kuna tembo juu ya mti na jambo la uhakika ni pale amepandishwa. Jukumu la kushuka tunalijua sisi na tutamshusha inshallah. Niliwaambia mimi jana hapa, sisi kama Young Africans tunafikiria michezo yetu na mchezo dhidi ya huyo tembo juu ya mti ni tutakutana naye. Kwa hiyo tutamshusha sisi wenyewe wala hakuna shida.
Semaji, ukweli usemwe, tumemwona Ladack Chasambi amesema ukweli wake kwamba Maxi Mpia Nzengeli ni sehemu yake ya kujifunza. Ingawa upande wake umemchukulia tofauti sana.
Kwani nani kachukulia tofauti? Yaani nafikiri tunapishana kwenye kitu kile kile tu. Sisi tunachambua alichokisema Chasambi, nyie mnachambua tulichokisema sisi. Ni tofauti ni hiyo tu. Amesema kauli ambayo imenyooka kwamba kwenye timu yake hakuna mchezaji ambaye anamtazama kama kioo. Role model maana yake someone ambaye una wish kuwa kama yeye, yani unajifunza kama yeye. Si jambo baya. Kwa sisi kusema kwamba pale kuna wavunja kuni mpaka Chasambi hawezi kujifunza, pia hatukosei, tunachambua alichokisema yeye, si ndio bwana? Na nimetoa rai kwa wizara inayodili na watoto, yule mtoto alindwe. Kama akazungumza jambo lile alindwe na haki zake apatiwe. Maana sije katamka vile tena kesho kasikia asubuhi anaanza kumlisha vitu vigumu, asubuhi anaanza kula ugali. Hapana. Asubuhi apewe chakula chake vizuri, mchana apewe vizuri, apikiwe sausage, mayai, wamlee vizuri mtoto. Na kama wakimshindwa, tamke rasmi hapa, kama watamshindwa kumlea ule mtoto, sisi Yanga tunapenda wachezaji wasema kweli. Kama watamshindwa tumwambie dada Chasambi, dogo janja sio tu kwamba anamkubali Maxi Mpia kwa mbali.
Mtamlea.
Sisi Yanga tuna uwezo wa kumfanya aje Avic kufanya mazoezi na Maxi Mpia Nzengeli. Ni yeye aamue. Unajua atakapokuwa role model wako maana yake una wish kukutana naye, una wish kupiga naye picha, una wish story mbalimbali.
Story.
Hiyo fursa ipo. Akimnyanyasa anipigie simu hii, naenda kumwambia engineer, mtoto ananyanyaswa aje akae na Max.
Semaji, mwanzo walikuwa wanajisifia wanafunga magoli mengi. Leo mshawafikia kwenye idadi ya magoli. Bado Mnalingana magoli.
Hivi tumefika tayari? Tunalingana
Bado tofauti ni alama moja tu.
Yaani shida sio wao, shida ni nyie.
Sisi tumefanikiwa.
Wakati sisi tunashinda 1-1, mlikuwa mnasema kiwango chetu kibovu, Yanga haichezi vizuri, shilingi imepinduka, yale maneno nayo yamepinduka, hayapo, hamyazungumzi tena. Sisi bwana tulikuwa tunashinda goli moja, lakini tunashinda goli dakika 26, dakika 30. Wenzetu tunashinda goli moja, watu washafika nyumbani kutoka uwanjani, ndio wanapata ile goli. Lakini hamchambui kwamba kiwango chao kimeshuka. Mnasema wanashinda, wanataka kuchukua ubingwa. Ndugu zangu, narudia kauli yangu tena. Nimesimama hapa kwenye uwanja huu, uwanja ambao muda sio mrefu tutabaki wenyewe na KMC hapa. Msicheke, ni kweli. Hapa hakutapatikana bingwa nchi hii kwa set pieces. Hakutapatikana bingwa kwa ajili ya penalty. Yanga tutahakikisha timu bora ambayo ndio Young Africans inautendea haki mpira kwa kuchukua ubingwa wa ligi nchini. End of the story.
Ali Kamwe, mashabiki wa Yanga.